Watu wasiopungua 26 wameuawa katika shambulio lililofanywa katika kijiji kimoja katika mikoa inayozungumza lugha ya Kiingereza nchini Kamerun. Ofisa wa afya wa wilaya amesema baadhi ya watu bado hawajulikani walipo baada ya shambulio katika kijiji cha Berlin karibu na mpaka wa Nigeria. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limewashutumu wapiganaji wanaotaka kujitenga wanaozungumza Kiingereza kwa kufanya ukatili mwingi katika kipindi cha miezi 6 ya kwanza ya mwaka huu, ikiwa ni pamoja na mauaji, utekaji nyara na kuchoma shule. Ripoti inasema eneo hilo wanajeshi wamekuwa wakipambana na waasi wanaotaka kwa takribani miaka 5 sasa. Bado haijabainika ni nani aliyesababisha mauaji hayo.